إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته، فإنه قد فاز المتقون. Naendelea na sharh ya katika darsa yetu katika sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharh ya kitabu cha adabu za kuiendea sala, na tunachokisoma ni sifati sala, na bado tunaangalia sala mpaka katika tashahudi ya mwisho. Tumesoma jana hapa tukasema nasoma tashahudi ya mwisho, na mwisho shekhe anasema katika kauli yake hapa, anasema wayanharif al-imamu ila al-ma'mumin an yaminihi au ala shimali, ala yaminihi au ala shimali. Anasema wayanharif, maana yake yataondoka imamu kuelekea, yani atageuka, maana yake kuelekea maamuma baada ya kutoa salamu pale. Baada ya kutoa salamu hapo atayanharifu al-imamu, atageuka imamu ila al-maamumina, kuelekea kuwageukia waumini, ala yaminihi au ala shimalihi, upande wa kulia kwake au kushotoni kwake. Wala yutilu al-imamu, wala hataki kurefusha imamu aljulusu ba'da salam, kukaa pale baada ya salamu, mustaqbil alqibla, hali ya kuwa ameelekea qibla, hatakiwi hivyo. Wala vile vile wala yansarifu alma'mum, wala maamuma hataki kuondoka kablahu, kabla ya imamu kugeuka pale. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inni imamukum, mimi ni imamu wenu, fala tasbiquni, basi msinitangulie, birukui, kwa rukui, wala biljulus bisujudi, wala bisujudi, wala kwa kusujudi, wala bil insiraf, wala katika kuondoka msinitangulie. Kwa imamu hatakiwi kutanguliwa yeye kuondoka, akaondoka maamuma, imamu hajaondoka. Na imamu hatakiwi akae akatafute kisimamo kikazi pale kuangalia kibla, anatakiwa wageukie maamuma wake huku, iwezekana aondoke pale ili apate ruhusa kuondoka, anataka kuondoka. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharh yake, anasema baada salam, baada ya kutoa salamu katika tashahudi al-akhiri, yansarifu al-imamu ila al-ma'mumin, atageuka imamu kuelekea maamuma, an yaminihi au ala shimalihi, ala yaminihi, an yaminihi upande wa kulia, au an shimalihi au upande wa kushoto. Wala yaltazim ihda al-halain, wala halazimiana moja katika hali mbili hizo, yani akasema yeye anageuka kulia tu, anaweza kugeuka upande huu au upande huu. Li hadithi Abdullah ibn Mas'ud, na haya yanapatikana kwa sababu ya hadithi Abdullah ibn Mas'ud. Qala, amesema la yaj'al ahadukum lishaitani shay'a, asijalie mmoja wenu kwa sheitani kitu chochote, min salati, katika sala yake, yara anna haqqan alayhi alla yansarifa illa an yaminihi, akaona kwamba yeye haki juu yake yeye kwamba asigeuke upande wote isipokuwa upande wa kulia tu, akaona hivyo. Laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, anasema Ibn Mas'ud, hakika nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kathiran yansarifu an yasarihi, kwa wingi, mara nyingi anageukia upande wa kushoto wake, hageuki kulia tu. Hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 852, wa Muslim, na Muslim katika rakamu 1638, wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim katika rakamu 1640, ani Suddi, kutoka Suddi, qala, amesema sa'altu unasan, niliwauliza watu mimi, kaifa ansarifu idha sallaitu, vipi niondoke pale nitapomaliza kusali, an yamini au an yasari, Upande wa kulia ngeukia au upande wa kushoto? Qala, akasema amma ana fa aktharu ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yansarif an yasari, ama mimi anasema mara nyingi nilikuwa namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anageukia upande wa kushoto. Wala yatanafi baina ma jaa fi alhadithain, wala hayakanushani haya hayapingani katikati yale yaliyokuja katika hadithi mbili, min dhikri kathrati, katika kutaja wingi, lianna kulla min as-sahabiyin, kwani zote hadithi mbili zinatoka na masahaba. Akhbara bima ya'lamuhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ametoa habari kwa yale ambayo yeye anayajua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hadithi zote mbili lakini zimesema hapa kwamba kama mara nyingi anageukia kushoto. Huyo wa kwanza anasema nimemwona Mtume yansarifu an yasarihi akthara kathira, mara nyingi yansarifu an yasarihi. Na huyu vile hapa anasema yansarifu an yasarihi, nimemwona anageukia upande wa kushoto mara nyingi. Namba mbili anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Badi, wala yutilu al-imamu al-julus, wala harifa asirefushe imamu, hataki kurefusha imamu kikazi baada ya salamu, baada ya kutoa salamu, sio kabla ya salamu, baada ya salamu. Akisha kutoa salamu hatakiwi yeye kukaa sana kwamba kaangalia kule kule mustakbil al-qibla, akiwa ameelekea qibla tu anatakiwa ageuke huku, hatakiwi akae. Bal yajlis qadra ma yaqul, isipokuwa akae kiasi anapoweza kusema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, kiasi cha kusema hivyo tu afu ageuke. Nayo inapatikana kwa sababu ya hadithi ya Aisha, kwa sababu ya hadithi ya Aisha radhiallahu anha, anasema qalat, amesema mama Aisha, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sallama, anapotoa salamu, lam yaqudu illa miqdari ma yaqul, hakai kwamba hajaondoka pale kibla au kugeukia maamuma huku, isipokuwa kiasi kwa kiasi anavyoweza kusema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Rawahu Muslim, hadithi imesimuliwa Muslim katika rakamu 1335. Kwa hiyo haitakiwi imamu akae muda mrefu kule. Kama hapa msikitini nasikia wanalazimisha mtu anageuka haraka. Nyinyi mnasema ageuka haraka kwa sababu mshazoea kufanya bid'a, lazima akigeuka atoe salamu, hata aombe dua. Hii ndio kitu kinachokusumbua. Alikuwa anageuka tu afanya adhkari zake, haisumbui. Lakini mnaona hivyo kwa sababu wewe anakushughulisheni, mnasema hamwezi kusoma adhkari, yeye anageuka anatoa salamu. Hatakiwi imamu ageuka atoe salamu wala aseme chochote, anatakiwa ageuke tu. Hakuna sheria hizo. Anasema wal hadith akhrajahu Muslim, na hadithi ameitoa Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake katika raqam 961, an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allahu muhiradhi, qala, amesema salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisali kutusalisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam dhata yaumi, siku moja. Falamma qada salata, zama tumaliza sala, aqbala alaina biwajhihi, akatugeukia sisi kwa uso wake, akatuelekea sisi kwa uso wake, maana kageuka. Faqala, akasema ayuha nnasu, enyi watu, inni imamukum, mimi ni imamu wenu, fala tasbiquni birruku'i, basi msinitangulie kwa rukuu, wala bisujudi, wala kwa sujudi, wala bilqiyami, wala kukusimama, wala biinsirafi, wala kwa kuondoka hapa mbele baada ya salamu. Alhadith hadith. Wal muradu bil insirafu assalam, yani kutoa salamu, li'annahu dhukira ma'a ruku'i, kwani pametaja pamoja na kurukuu, wa sujudi na sujudi, wal qiyam na kusimama. Waqad fassarahu Nawawi, na hakika amefasiri Imam Nawawi bidhalika, kwa hivyo kwamba insirafu wala insirafu, yani kwa kutoa salamu, wala asitoe salamu kabla yangu mimi. Maana yake Imam Nawawi amesimulia mradi bidhalika, kwa hivyo, fi sharhihi, katika sharhi yake, fi sharhihi hadha alhadith, katika kusherehesha hadithi hii, fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim. Wayadullu lahu hadith Thauban, na inajulisha kwake hadithi ya Thauban radhiallahu anhu, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha nsarafa min salatihi, anapomaliza, anapotoka katika sala yake, maana anapotoa salamu katika sala yake, istaghfara thalatha, husema hutaka istighfari mara tatu, yani husema baada ya salamu husema astaghfirullah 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 mara tatu. Waqala, na akasema Allahumma anta salam, ewe Allah wewe ni amani, yani wewe ni salam, wa minka salam, na kwako wewe na kutoka kwako wewe ndio inapatikana salamu. Tabarakta, umetukuka, dhal jalali wal ikram, Ewe mwenye utukufu na ukarimu. Hadithi hii rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 1334. Na darasa yetu inshallah itaishia hapa. Kesho tutakuja kuangalia kauli yake Sheikh aliposema fa in salla ma'hum nas nisaan. Hii tutakuja kuangalia kesho inshallah taala. Leo tuishie hapa, naktafi bihadha, toshelezeke na hili. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه.